One Day Yes TV Online. Sisi.
Sasa mzee, matukio ya video hapo hayaingii mzee wangu. Video kule haingii. Sawa sawa.
Sikiliza we mlima nikwambie,
Asante sana ndugu Melsi kwa kusogeza watu hao wa muhimu.
nimesimika bendera ya
Jamani, tuwapongeze kwanza kwa makofi.
nitarudi
Bado sijasikia kwa umati huu makofi hayo ni madogo. Makofi tena jamani. Inapendeza, inapendeza. Inapendeza, inapendeza. Unapoambiwa utulie lazima utulie kweli. Wenzako wana enjoy maisha. Expensive life. Usisahau neno hili. Basi niombe DJ ukimya kidogo kwa sekunde chache tu tuweze kuwapatia mic ndugu zetu, kama nilivyosema, Lukuzya Balezi Le Docteur atakwenda kumtambulisha mtu wake muhimu kwa siku ya leo, lakini pia Sister Hope naye pia atamtambulisha mtu wake muhimu kwa siku ya leo, na baada ya hapo atachukua nafasi ya kutambulisha familia zao. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Bado sijasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nasema asante kwa kuona umati huu ukiwa mahali hapa. Siku ya juzi nilipata taarifa kwamba uongozi wa kamati unakataa kupokea fedha zingine za watu wamekuwa wengi sana. Nikasema sikuwaambia kwamba baada ya Abilele Makazi na Mrema mimi ndo mtu wa nne kujulikana kambini.
Zingatia neno kujulikana kambini. Zingatia neno kujulikana kambini.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nasema asante kukuoneni kila mmoja mahali hapa. Mbele yenu ni kaka yenu mdogo ya Mungu Alinoti. Nataka kuitwa Lukuzya Balezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya watu watatu waliokuwa wakisikia jina hili walikuwa wakiniambia maana yake nini, na zaidi ya watu wane nikawaambia kwamba siku nitaoa nitakwambieni maana ya Lukuzya Balezi. Bwana Yesu asifiwe.
Ahadi lazima itimie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lukuzya Balezi ni mlango wa walimu, mlezi wa walezi wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Kwa hiyo una haki ya kutaka kujifunza kupitia mimi au usitake kujifunza, lakini kwa namna yote unalazimika kujifunza kupitia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kupoteza muda, naomba nimtambulishe mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye amebeba nafasi ya pili kwa sasa baada ya muumba wangu. Sina shaka kusema kwamba kwa sasa ni mtu muhimu sana zaidi ya wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia kwamba nyumba na mali ni urithi ambao mtu anaweza kuupata kwa wazazi, lakini mke mwema mtu hupewa na Mungu.
Ndio. Zingatia neno kupewa na Mungu jamani.
Hivyo naomba nimtambulishe mke wangu,
Mke.
ubavu wangu wa kushoto,
Sio mpenzi, mke.
sababu ya furaha ya moyo wangu.
Amina.
Alikuwa anaitwa Hope Michelle, lakini mimi ndio natangaza kwamba leo anaitwa Mrs.
Ndio.
Lukuzya Balezi.
Amina. Mrs. Lukuzya Balezi.
Jina lake jipya anaitwa Hope ya Mungu Alinoti.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Imetangaza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu ambaye amesimama kushoto kwangu mahali hapa, na nadhani ndiye mtu ambaye amesababisha kwamba tukio hili liweze kuwa la kupendeza namna hii. Bwana atubariki sana.
Amen.
Lakini pia zaidi nitumie nafasi hii kutambulishani baba na mama yangu ambao bila wao nisingejiita Lukuzya Balezi leo, nisingejiita mume wa mtu leo.
Ndio. Yes.
Niombe tu wasimame pale walipo waweze kupungia umati huu mkono.
Jamani, inapendeza haijapendeza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. DJ Samani.
Kwa majina na kwa sasa siko tena Ope Michelle, nimekuwa Ope ya Mungu. Yes. Yaani binti Sayuni jina ambalo alinipa mume wangu. Nipo hapa kuwatambulisha watu muhimu katika maisha yangu ambao wameniwezesha hata sasa kufika mahali hapa. Mtu wa kwanza kabisa, mtu muhimu ambaye amekuwa sehemu ya maisha yangu, ambaye amekuwa furaha yangu, tegemeo langu la maisha, ambaye sasa amechukua jukumu la kunilisha, kunivika, kunitunza, hivyo kila kitu. Nimtambulishe mbele zenu, jina lake Dr. ya Mungu Alinoti. Bila kuponda muda, naomba nitambulishe wazazi wangu.
Yes.
Papa Michel, Dana na naomba msimame kwa heshima zenu.
Papa Michel na Danana. Jamani, tuwapongeze wazazi kwa makofi.
Maana bila wao singeweza kufika mahali hapa.
Ndio.
Pia naomba nimtambulishe babu yangu mahali alipo anaweza kusimama.
Babu, zingatia neno babu.
Okay, na ndugu na jamaa na marafiki wote nawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
Jamani, tumpokee babu hata kwa makofi. Inapendeza, inapendeza. Ndugu Amos, nyombo songe mbele, samahani.
Nachukua tena fursa hii kumkaribisha mtu muhimu sana katika maisha. Jina lake Esther ni Ubao. Mahali alipo anaweza kusimama.
Jamani, tumpongeze dada kwa makofi. Ndugu Amos, karibu.
Kaka zangu mwalimu waliopo waweze kwenda kusimama kwa kupepea tu mkono.
Kaka mtu. Amina, jamani, tumpongeze kwa makofi. Bado sijasikia, tumpongeze bi harusi kwa makofi. Inapendeza, inapendeza.
Uongo sio saizi yako. Nataka nitachukua hiyo. Uongo sio mzuri huu. Uongo sio mzuri. Just kwaje? Nani? Just.
DJ usikate mziki.
Mwambia akushutie.
DJ weka mziki.
Akushutie. Nani? Yeah, just. Just ana simu.
DJ usikate mziki. DJ unatuharibia show. Niombe dada Albertine pamoja na dada Furaha msitoke hapo. DJ, DJ. DJ unatuharibia mudi.
Just.
Tunaomba makofi na vigelegele jamani kwa ajili ya DJ.
Tunaomba makofi na vigelegele kwa ajili ya
One Day Yes TV Online. Sisi